Bana, huu ni mwendelezo wa kile ambacho kimetoka kuzungumzwa, lakini pia ni mwendelezo wa kile ambacho watu wengi sana walikuwa wanakitamani kukisikia katika masikio mbalimbali ya wapenda mziki, wapenda burudani mbalimbali hapa kwetu nchini. Sasa kwa siku ya leo bana, ilivyo tofauti kidogo. Tunajua kwa sasa hivi kibango kimetembea sana mjini, na kama unavyoona hapo kwenye skrini yako ni moja kati ya posti ambazo Nasibu Abdul ana mmiliki wa lebo ya WCB ambayo ameweza kukisema kwa siku hii ya leo. Kwanza ameanza kusema ni masikitiko kuona kampuni ya Ziki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao tena mwezi ujao pasipo sababu za msingi. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo Diamond ameweza kuandika kwenye Insta story yake kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba nyimbo ya Kibango ni moja kati ya nyimbo ambayo ni kama ilivuja hivi, kwa sababu tuliona kwenye show mbalimbali kama Kitambaa Cheupe na nini, ilikuwa ikifanya vizuri zaidi na watu wakiwa wanaimba. Sasa Nasibu Abdul hakuishia hapo, akaposti posti nyingine akasema akaandika toka kuwakatalia Ziki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributor. Ziki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziki imekuwa pia ikijaribu mbinu au ikitumia mbinu mbalimbali za kuzuia lebo na wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo wa vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Umeona bana? Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kama kuna masuala ambayo yanaendelea ya kibiashara binafsi, ya manufaa binafsi ambayo yanazidi kuendelea. Lakini Diamond hakuishia hapo, akaposti pia posti nyingine akasema Wasafi na wakumbusha Ziki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, inafahamu taratibu sahihi za utoaji wimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu ni nini inachofanya, na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi makubwa licha ya vipingamizi vingi ilivyokuwa ikiwekewa na Ziki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Umeona bana, hizo ni moja kati ya posti ambazo Diamond ameweza kuziposti kwa siku hii ya leo. Lakini hakuishia hapo, akaposti tena nyingine kama unavyoona hapo, akasema Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaipandisha wimbo wa Lavalava Kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawatoipata popote. Akasema kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu kibiashara, chuki yake dhidi yetu imekuwa kubwa sana na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzoni. Si ndio bana? Hakuishia hapo, pia Diamond akaposti pia posti ya mwisho kabisa ambayo inasomeka kama unavyoona hapo. Hapo akaanza kuwafariji pia mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wanasubiria nyimbo hiyo kwa hamu sana. Akasema msijali mashabiki zetu, akaweka hashtag Kibango Lavalava x Diamond Platnumz, tunaitoa leo na wakiitoa kwa platform tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu support kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waachie ngoma zitoke. Umeona bana, hayo ni yale ambayo kwa siku ya leo yameweza kuzungumzwa na Nasibu Abdul ambaye ni mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, ambayo muda sio mrefu tu ameweza kupost hizo status kwenye Insta story yake na mambo mengine mengi sana ameweza kuzungumza hapo. Umesikia kwamba kuna masuala ya maslahi na nini, kwamba Ziki walihitaji kuweka hisa kwenye lebo ya WCB, lakini nafikiri Wenyewe WCB waliweza kukataa na sasa hivi wanaenda kuwekewa vikwazo kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Nitasoma hapo chini, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
Bwana ipati na masela bwana, sema ipati na wauni bwana, ipati na